Joe Biden, rais wa 46 wa Marekani, ni kiongozi mwenye historia ndefu na tajiriba kubwa katika siasa za Marekani. Kutoka kuwa kijana mdogo wa Delaware hadi kuwa rais wa taifa lenye nguvu zaidi duniani. Safari yake imejaa changamoto, mafanikio na ushindi. Katika video hii tutachunguza maisha yake, kazi yake ya kisiasa na athari zake katika taifa na ulimwengu. Joseph Robinette Biden Jr. alizaliwa tarehe 20 Novemba mwaka 1942 huko Scranton, Pennsylvania. Alihama na familia yake kwenda Claymont, Delaware wakati wa utoto wake. Joe Biden hakutokea familia ya watu matajiri sana. Alitokea katika familia ya watu wa kipato cha kati. Baba yake alijitahidi sana afanye kazi mbalimbali ili kuiendesha familia yake. Safari ya elimu yake ilianza pale katika shule ya Saint Helena na baadaye akajiunga na shule nyingine iliyofahamika kama Acme Academy, ambako huko alikuwa ni mwanamichezo maarufu sana. Baada ya kuhitimu elimu ya sekondari, Biden aliendelea na masomo yake katika chuo kikuu cha Delaware, ambako huko alisomea historia na sayansi ya siasa. Lakini baadaye aliona ni vema akaongeza elimu, na hapo ndipo akaenda kusomea sheria huko New York katika chuo kinachofahamika kama Syracuse. Huo ulikuwa ni mwaka 1968. Baada ya kupata elimu yake ya sheria, Biden alirudi Delaware na kuanza kufanya kazi kama mwanasheria. Mwaka 1972, akiwa na umri wa miaka 29, aligombea na kushinda kiti cha Senate cha Marekani akiiwakilisha Delaware. Hii ilimfanya kuwa mmoja wa maseneta wachanga kabisa katika historia ya Marekani. Hata hivyo, miezi michache tu baada ya ushindi wake wa kwanza, Biden alipata pigo kubwa katika maisha yake binafsi. Mke wa kwanza wa Biden aliyefahamika kama Neilia alipata ajali mbaya ya gari na kisha yeye pamoja na mtoto wake wa kike wakafariki dunia na kumwacha Biden na watoto wake wawili wa kiume, Beau na Hunter Biden. Licha ya msiba huu, Biden aliamua kuendelea na kazi yake ya kisiasa na baadaye aliapishwa kama seneta akiwa yupo hospitalini ambako watoto wake walikuwa wakipokea matibabu. Katika miaka yake ya awali kama seneta wa Marekani, Biden alijijengea jina kama kiongozi mwenye msimamo, akiangazia masuala ya haki za kiraia, haki za wanawake na sera za kigeni. Aliiongoza kamati ya sheria ya Senate ambako walisaidia kupitisha sheria muhimu kama vile sheria ya kudhibiti ukatili dhidi ya wanawake, Violence Against Women Act ya mwaka 1994. Biden pia alijaribu kugombea urais mara mbili, mwaka 1998 na mwaka 2008, lakini hakufanikiwa kupata uteuzi wa chama chake cha Democratic. Hata hivyo, mwaka 2008 aliteuliwa na Barack Obama kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi wa urais. Baada ya ushindi wao, Biden alihudumu kama makamu wa rais kwa mihula miwili mfululizo kutoka 2009 hadi mwaka 2017. Katika nafasi yake, Biden alihusika sana katika kushughulikia masuala ya kiuchumi, sera za kigeni na huduma za afya. Mwaka 2020, Biden aligombea urais kwa mara nyingine tena, safari hii akimshinda rais aliyekuwepo Donald Trump. Ushindi wake ulikuja katika uchaguzi mgumu na uliogubikwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na janga la Uviko 19 na mgawanyiko wa kisiasa nchini Marekani. Biden alifunga ndoa na Jill Tracy Jacobs mwaka 1977. Jill Biden ni mwalimu na profesa wa Kiingereza. Wana binti mmoja, Ashley Biden. Biden pia na watoto wawili wa kiume kutoka kwa ndoa yake ya kwanza, Beau na Hunter. Kwa bahati mbaya, Beau Biden alifariki mwaka 2015 kutokana na Saratani ya ubongo. Yafuatayo ni mambo ya kushangaza ambayo huenda ulikuwa huyafahamu wala hujawahi kuyasikia kuhusu rais huyu wa 46 wa nchi ya Marekani, Joe Biden. Namba 1. Biden ni mmoja kati ya marais ambao wamewahi kugombea urais wakiwa na umri mkubwa zaidi. Kwa sasa Biden ana miaka 82 na anatarajia kugombea tena urais msimu ujao. Namba 2. Joe Biden amekuwa akisumbuliwa na changamoto ya kigugumizi tangu utotoni mwake. Wakati yupo shule, watoto wenzake walimnyanyasa sana kutokana na hali hiyo, lakini changamoto hiyo haijamzuia mtu huyo kutimiza ndoto za kuwa rais wa nchi ya Marekani. Namba 3. Biden ndiye mtu ambaye amehudumu kwa muda mrefu zaidi ya maseneta wote katika nchi ya Marekani kwa takriban miaka 37. Namba 4. Biden alichaguliwa kwenda kupigana vita vya Vietnam, lakini alishindwa kutokana na ukweli kwamba alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa athma.